Wote kama wachungaji, we usually preach about the foundations, na mimi pia leo nataka kutouch about the foundations. Na hapa Biblia inasema 2 Kings 8 verse 16 and 17. Bible says, 32 years old was he when he began to reign, and he reigned 8 days, 8 years in Jerusalem. 18. And he walked in the ways of the king of Israel, as did the house of Ahab, for the daughter of Ahab was his wife, and he did evil in the sight of the Lord. Tunaangalia about wa Ahab. Joram ni mtoto wa Yehoshafati. Alafu kuna mtoto pale chini pia anaitwa Jehoram. They are wako age mate. Ni watoto walizaliwa age mate, mmoja wa Ahab, mwingine wa Yehoshafati, because they were friends. Amen. Hao watu walikuwa marafiki sana, hata kuna vita walienda kupigana pamoja, karibu Yehoshafati auawe. Kama angebeba mikono na alia aseme mimi si Ahab, Yehoshafati angekuwa alikufa kule Ramdijilet. So amen. Kuna ka foundation nataka kushika kidogo, na si hata I'm exempted on it. Hizi vitu zinatugandamiza kama ministers, mi nikiwa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
However, tunaweza kuelekeza washiriki wa watu wetu wa kawaida kanisa kwenda mbele za Bwana about foundation. Huyu ni mtoto Joram, mtoto wa Yehoshafati, ameoa mjukuu jasa Ahab, but mjukuu wa Ahab ambaye Joram alioa, na Biblia inasema Joram anaenda kwa njia za mfalme wa Israeli kwa sababu alimuoa mjukuu wa Ahab. Anajaribu kwenda vizuri, afike penye nataka kwenda, aende vile vile baba yake Yehoshafati alimuelekeza. Maana misingi za Yehoshafati mnajua zilikuwa nzuri, mtu ambaye anaweza imba tu, Bwana asifiwe. Na jeshi la enemies linafanya nini? Linachanganyikiwa, wanajiua wenyewe, na anaenda kuteka tu nyara na kutembea na kujienjoy. Akazaa watoto, mmoja wapo mtoto anaitwa Joram, na Joram by mistake of marriage akaoa kwa familia ya Ahab. Ahab mnajua alikuwa misled by his wife Jezebel. Ahab was good. Ukisoma mwanzo mwanzo wa Ahab, Mungu alipenda Ahab sana, but kwa sababu ya mke wake he strayed away this man of God, na akaenda kwa mapenzi ambayo si ya Mungu, na mpaka leo the old generation mpaka wajukuu wanatembea kwa giza. Yeyote ambaye anaoa kwa hiyo familia, hata akiwa upright, anaenda mimi nimeoa mwanamke, wacha nirudi kwangu. Mimi niko na mke na watoto wanne. Huenda in their family kuna limitation. Kwa hiyo familia yao labda kuna limitation, na labda pia kwa familia yetu there's a lot of limitation. Tukawana watu wawili na sisi ni minister. There are things ambazo zitatufuta chini, tupende tusipende, tusiangalie nje. All walls ambazo zinatuvuta chini, they are not coming from outside. Wezi kuniambia amen. Najua tu.
Amen.
All vitu vyote vyenye vinatuumiza na inaangamiza maisha yetu kama ministers, they are not outside. Si wachawi, wachawi tunawajua, si waganga, waganga tunajua devil worshipper. We always repent about them. Si ni ukweli? But the things are eating us up is our family backgrounds. Na wakati mwingine sisi ministers tuangalinge penye tulitoka, tunaonanga tulishinda kitambo. Salamu yako jirani. Nikawa naonanga tulishinda vita kitambo. Niliona wakitangaza jana ati "Hii niliwashinda asubuhi." Nini? Down. Tunaweza kuwa na limitations za kutoendelea, inaitwa developmental. Kwa familia yenu hakuna mtu anaendelea. Unaweza pata familia ambayo mtu hakuingi kiongozi.
Na ukaoa kwa hiyo familia, wewe ni kiongozi, mke wako si kiongozi. Kuna wengine hata unalazimisha kwenda tu kanisa. Wachungaji, Bwana asifiwe. Amen. Yaongea mbaya. Unasukuma tu hata anakuja saa 6 kama washiriki wamekaa chini. Na wewe unajitia moyo kabisa, na kweli tunajitia moyo, tunaenda tu because sasa utafanya nini? Those are the foundations ambazo wakati mwingine wachungaji tusipochukulia nafasi ya kushika chini mambo haya, Bwana asifiwe, huduma yetu inaweza kosa kusimama. Unasimamisha, inaangushwa na mtu, inaangushwa na foundation. This man of God, huyu kijana anaitwa Joram, was a dedicated man and kiongozi wa Israel, na akawa anapendeza Mungu, lakini because ya mali alioa. Salamu yako jirani, na unaangalia yako penye ulioa huko, unajaribu kutoka hiyo background uangalie kama kulikuwa kuzuri ama kunaendaje, because those things will pull us down. Tutakapofika age fulani ndio uta realize they are affecting us. Kama bado tuko na nguvu ili bado utakimbia tu, unajenga inaanguka, nasema hata kesho nitaamusha ingine, sina shida, but it is still pulling you down. Na hivi vitu imefanya wakati mwingine tutazeeka hatuna kakitu. Salamu yako jirani. Yaani umekimbia mpaka nguo, umekimbia mpaka mbio zimefanya nini?
Zimekwisha.
Zinaishia kwa barabara, tunaanza kujitia moyo kama tumekuwa wazee. Watu wa Mungu, mi naomba tutengeneze ka nafasi. Hata sisi tunahitaji kujificha, maana tulie tu, machozi ifanye nini?
Itoke.
Iishe. Tulie tu iishe. Tukitoka hapo tunavaa koti na suti, mtu atajua chenye tumefanya. These things are eating us down and they are eating our ministry. Nilikuwa nimeenda ahead nikasoma 25 and 26. Just ahead of that. Nikakaribisha chama. 25 na 26. We are going there together. Hata nisome leo Kiswahili. Kiswahili nasema katika mwaka wa 12 wa Yoram. Second Kings 8 verse 17 and 16 and 17 nimemaliza. Nasoma 25 and 26. 25 and 26, katika mwaka wa 12 wa Yoram mwana wa nani? Wa Ahab mfalme wa Israeli, Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda alianza kutawala. Sasa unaona yule mtoto Yoram pia, kwa hiyo mke wake wa mjukuu ya Ahab pia alizaa mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Amepata ndani uzao. Uzao amepata ndani mwa ile mtoto. Sasa ni kama kitukuu, sijui kilembwe, sijui kilembwekeza, sijui kilingina, sijui hapo tu penye tunaenda hapo. Ni generation ambayo ni kama hata tumesahau. It was sometimes affected. Unajua unaishi mpaka uone hii kwetu ni kuzuri tu because ile vitu ingine hiyo ni kama tulisahau. Huyu ni mtoto amemchukua, mchukua, mchukua, mchukua wa Joram. Joram amezaa tena mtoto, mtoto pia akarudi akaanza kufanya nini? Kutawala. 26. Biblia inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka moja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri mfalme wa Israeli. Mstari wa 27. Akaiendea njia ya nyumba ya Ahabu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, kama alivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa mkwe wa jamaa ya nani? Kwa mkwe wa jamaa ya Ahabu. Ahabu amezaa mtoto, alioa mwanamke, a wrong woman, but in the eyes of God she's very beautiful, but kuna vitu anafanya kule nyuma. Nilikuwa nasoma kuna characteristics karibu tano za huyu mwanamke. Kitu ya kwanza is crafty, anaweza panga tu maneno na ifanyike. Anapanga tu, anasema hii mkutano iangalie huko, na kweli nyinyi mnaangalisha huko saa hii tu. Is very crafty. Number two, Is malicious. Malicious ni mtu ambaye hii hadhi yako hii msumbui, maisha yake ni ya muhimu. So kama uko mbele, jipange vile utafanya. He was malicious. Tukapata pia ni mtu ambaye anaabudu miungu na pia alikuwa mwasharati, alikuwa anabeba pepo la uasharati Israeli yote mzima. Alikuwa analazimisha all leaders. Mnakumbuka mambo ya Naboth? It took only 6 hours. A man of God hayuko. Na pia message walienda naye kwake, walimwambia tunataka hii shamba ya mizabibu iwe shamba ya mboga. Ai, salamia jirani. Bwana asifiwe. Wachungaji, viongozi wangu, mimi nikiwa ndani mdogo wenu na kusema, however, tuna watu tunaongoza, tunawaambia wadeal na foundation. Mimi nahitaji kudeal na foundation zangu, la sivyo ending. Ndio unaona watu wengine they are great wakianza, lakini napofika miaka fulani 40, 50, 60, 70 wanamaliza vibaya because of the foundation. Unapata hata hatuna kitu ya kukula, si ndio tunaomba kwa barabara. Ambia kwa barabara, unaambia mtu nipeko 5 bob. Watu wanakuhurumia because you are a minister. But now foundation zilifanya nini? Zilitushinda. Mnaona Jezebel alikimbiza Eliya mpaka Eliya akatoroka. Eliya akaenda msituni akajificha kwa mretemu. He was running, but he had power to kill that woman. So hii kitu inaweza kutukimbiza, unaweza kukimbiza huduma naye inakukimbiza, na unapata tutafika mahali hatuna nguvu. Biblia inasema, yangu inasemanga ni heri mwisho. Ni heri mwisho wa jambo kuliko however we have started, but tuangalie pia mwisho tutamalizaje. Wengi hata mi nikiwa ndani nimejaribu kujenga kanisa mpaka saa hii sijui kama nitamaliza. And many things not because I don't have money. Sometimes tuko na pesa lakini mawazo ikupeleki hata kujenga, hata ufikiri. Siniwachie hapo, situachie hapo. Nilikuwa nataka mtumishi wa Mungu Conrad alikuwa ameshikia steering ya kuabudu. But Mungu situabudu tu, you can have one thing to tell your God, your family. Nilisikia mtu akituchekelea mahali tiba wachungaji ndio wanazaa majambazi wa kunywa bangi. Because we don't deal with the foundation zetu. Unahubiri huku na mtoto wako kwa ulitikia wako anakunywa bangi. It's not the problem ya mtoto, ni sisi. Wakati mwingine tunafikiria tumeshinda, mimi nafika mahali nalia tu kwa sababu naona ni kama penye naenda pia ni shida tu. So what we do kwa dakika 5, nimeuliza chairman, just 5 minutes. Si ati tukipiga magoti tutakuwa reduced. Si ati tukiomba kama tumelala chini tutakuwa reduced and to nothing. Si ati tukipiga nduru hapa mtu atakuja, wanajua wachungaji wako hapa wanaomba nduru, piga tu. Sometimes it can help your life. Amen.
Amen.
Some ministers hapa ni wanawake wameolewa kwa wanaume ambaye they don't hawana ministry ndani mwao, wanapulu na hakuna mahali wanasukuma wanaenda. So nataka tu mtumishi wa Mungu Conrad ametoka. Na siku moja hata Ahabu akamdanganya aje tubadilishane mavazi, na kweli wakabadilishana mavazi. Hapo karibu Yosafata kufia Ramjilet, kwa sababu rafiki yake amemdanganya, and that's the time Ahab alifariki. Na Mungu akitaka mtu akufe anakufa. Kikao kinakaa mbinguni, anakaa angel anaitwa, malaika anaitwa, ambie kuje mkaa hapa, mnaonaje fulani, naonaje vile anaenda. Unaona watu wengine wanakufa, mtu akikufa ghafla usiulize maswali Mungu. Heaven lazima ikae.
Na heaven ikikataa usikufe pia utafanya nini? Utakufa. So mtumishi wa Mungu Conrad, just a worship.
Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, iba Jehova, Jehova Jireh, Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, tunakuinua. Wewe unaweza. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, tunakuheshimu wewe. Wewe unaweza. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, tunakuinua. Wewe unaweza. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, wewe unaweza.
Wapendwa, wacha tuende mbele za Bwana.